Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu yangu, hasa wewe mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV ambaye umekuwa ukitufuatilia kwa karibu sana, naomba nikwambie kwamba kama ilivyo kawaida tumepita tayari kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hasa Twitter kwa ajili ya kuokota zile taarifa mbalimbali ambazo zinawekwa na viongozi, wanasiasa na watu wengine mashuhuri na hata watu wa kawaida, lakini zinagusa taifa kwa namna moja ama nyingine. Ninazo tweet kadhaa hapa kutoka kwa mbunge wa Kigoma mjini anaitwa Zitto Zuberi Kabwe, vile vile ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Na zaidi anazungumzia issue ya CAG Profesa Musa Assad. Ameanza kwa kutweet tweet ya kwanza, anazo tweet kama 1 2 3 4, zote zinazungumzia issue ya CAG na nini. Anasema, na naanza kwa kusoma sasa ya kwanza. Anasema nasoma tena kalamu isiyokuwa na wino cha Mzee Ludovick Utouh CAG mstaafu na sasa mkuu wa Wajibu Institute ili kuona kama kumewahi tokea upinzani wa CAG na bunge huko nyuma na viongozi walichukua hatua gani, na kutana na kisa cha Jairo kuanzia ukurasa wa 77 mpaka 80. Nasoma tena kalamu isiyokuwa na wino cha Mzee Ludovick Utouh CAG mstaafu na sasa mkuu wa Wajibu Institute ili kuona kama kumewahi tokea upinzani wa CAG na bunge huko nyuma na viongozi walichukua hatua gani, na kutana na kisa cha Jairo kuanzia ukurasa wa 77 mpaka wa 80. Akaona hiyo haitoshi, anasema Mzee Uto anaandika, Rais JM Kikwete alieleza wazi kwamba si bunge wala serikali hizi zenye uwezo wa kuadhibu mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, bali ni mahakama pekee, tena kwa utaratibu ulioainishwa kikatiba. Mzee Uto anaandika, Rais JM Kikwete alieleza wazi kwamba si bunge wala serikali zenye uwezo wa kumwadhibu mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, bali ni mahakama pekee, tena kwa utaratibu ulioainishwa kikatiba. Naona bwana Zitto huyo. Huyo Ludovick Utouh ndo aliyekuwa mdhibiti mkuu na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali kabla ya huyu Musa Assad. Akaongeza tweet nyingine ya tatu Zitto. Sema kabla ya hapo mzee Uto anaandika kuhusu sakata la Jairo. Hili ni mojawapo ya mambo yaliyonitesa sana kwenye uongozi wangu. Baadhi ya wabunge walionesha kupoteza imani nami. Kabla ya hapo mzee Uto anaandika kuhusu sakata hilo la Jairo. Hilo ni mojawapo ya mambo yaliyonitesa sana kwenye uongozi wangu. Baadhi ya wabunge walionesha kupoteza imani nami. Zitto akaongeza tweet nyingine. Hii si mara ya kwanza bunge kujaribu kutomasa katiba, lakini wakati wa mzee Uto viongozi wakubwa kama rais waliingilia kati na kusema wazi wazi bunge halina mamlaka na CAG. Sasa hivi inawezekana viongozi wakubwa ndio wapishi wa mgogoro huu usio na maana kabisa. Hii si mara ya kwanza bunge kujaribu kutomasa katiba, lakini wakati wa mzee Uto viongozi wakubwa kama rais waliingilia kati na kusema wazi wazi bunge halina mamlaka na CAG. Sasa hivi inawezekana viongozi wakubwa ndio wapishi wa mgogoro huu usio na maana kabisa. Naona bwana hizo ndizo tweet za Zitto Zuberi Kabwe kuhusiana na issue hiyo. Huyu anaitwa Ludovick Utouh, nimesema mwanzoni na sasa hivi narudia, ndiye aliyekuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kabla ya huyu wa sasa Musa Assad, ambaye naye yuko kitimoto kweli kweli kwa sababu bunge limegoma kufanya naye kazi mara baada ya kumkuta na hatia ya kulidharau na kulipuuza kwa maneno mengine. Baada hapo akapata comment kadhaa kutoka kwa wadau. Huyu anaitwa IM QNet EIR anasema kuna kitu wanataka kutuficha ili hali CAG anatakiwa kutimiza wajibu wake ndani ya siku 7. Ripoti iwe ishafika bungeni, isipowasilishwa na rais awasilishe yeye kama katiba isemavyo, ifike bungeni itakuwa ni public document hiyo, tunajua mengi. Alafu Namdi Azikiwa anasema hatutaki katiba yetu ichezewe, twende na CAG, tusimame na CAG mpaka dakika ya mwisho kupinga dhamira mbovu ya kamati ya maadili ya bunge, kwani imekosa maadili katika hili. Alafu Tanili Charles anasema mimi kwa sakata hili naona kama spika yuko upande wa serikali, kwa sababu bunge mara nyingi linatakiwa kuwa pamoja na CAG katika kazi zake zote, lakini naonyesha spika ndiye anapambana na CAG na washauri wa spika wanamshauri haraka sana, yeye anachukua hatua. Naona bwana.
Kwa hiyo mbali na hizo tweet za Zitto, naomba nikufahamishe kwamba CAG naye amefunguka. Hatimaye mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad amefunguka kuhusu baadhi ya tuhuma dhidi yake kuwa alilidharau bunge baada ya kutumia neno udhaifu katika mahojiano na kituo cha televisheni cha Umoja wa Mataifa mjini New York, Marekani. Profesa Assad anasema anashutumiwa bila ya makosa na kwamba anaichukulia hatua hiyo ya bunge kwa utulivu, swala halimsumbui sana. Bunge lilifikia azimio la kutoshirikiana na Profesa Assad mapema wiki hii baada ya kumkuta na hatia ya kusema udhaifu wa bunge wakati alipohojiwa kuhusu kutofanya kazi kwa ripoti zake ambazo hauibua ufisadi, kutofanywa kazi kwa kanuni za fedha, kasoro zinazosababisha kuwako kwa wafanyakazi hewa na nyinginezo za kiutendaji. CAG Assad ambaye kwa kawaida si mzungumzaji mara kwa mara kwa na vyombo vya habari alikubali kutoa muda wake kuzungumzia swala hilo. Sasa anasema kwamba hajui sababu zinazosababisha bunge lifikie uamuzi wa kutoshirikiana naye, akisema anadhani hakufanya makosa. Kumekuwa na tuhuma kwamba niliita bunge kuwa ni dhaifu, lakini hizo hazina misingi, alisema Profesa Assad katika mahojiano hayo. Kama ambavyo amekuwa akisema kabla ya kufikishwa mbele ya kamati ya maadili, hadhi na haki za bunge, Profesa Assad ambaye aliteuliwa kushika nafasi hiyo mwaka 2014 amesema matumizi ya neno udhaifu katika lugha ya ubaguzi ya ukaguzi ni swala la kawaida na kwamba si yeye aliyelindwa. Amesema limekuwa likitumiwa mara kwa mara katika nyaraka rasmi ikiwa ni pamoja na taarifa za ukaguzi wa hesabu za serikali. Hoja ya kutaka bunge liridhie mapendekezo ya kamati kutoshirikiana na Profesa Musa Assad haikupita bila ya kupingwa ndani ya bunge, bali imekataliwa na CCM. Wabunge wa upinzani walipinga swala hilo na kuonya kuwa linaweza kusababisha mgogoro wa kikatiba, na mmoja wao Godbless Lema aliungana na Profesa Assad kusisitiza kuwa bunge ni dhaifu, aliyosababisha naye apelekwe mbele ya kamati hiyo. Wabunge hao walitoka ndani ya ukumbi wa bunge wakati naibu spika Tulia Ackson alipoamua Lema atoke bungeni. Baadaye Lema aliadhibiwa kwa kushtakiwa asihudhurie mikutano mitatu ya bunge akiwa ni wa pili katika sakata hilo baada ya mbunge wa Kawe wa Chadema Halima Mdee kuzuiliwa kuhudhuria mikutano miwili kutokana na kuungana na kauli ya Profesa Musa Assad kwamba bunge ni dhaifu. Alipoulizwa tuhuma kuhusu maneno aliyotoa dhidi ya bunge wakati akiwa nje ya nchi, Profesa Assad alisema si sahihi. Nilifanya mahojiano haya wakati nilipotembelea Umoja wa Mataifa ambako Tanzania ni mwanachama. Nikiwa Umoja wa Mataifa nilihojiwa na idhaa ya Kiswahili na mwandishi wa habari Mtanzania ambaye aliibua masuala yanayohusu Tanzania. Kwa hiyo haitakuwa sahihi kusema nilikuwa nazungumzia mambo ya ndani nikiwa katika ardhi ya nje. CAG alirudia kauli yake kuwa hafikiri kujiuzulu nafasi yake, akisema ataendelea na kazi yake kama kawaida. Hatua ya bunge kusema halitashirikiana naye imeibua wakosoaji ambao wengi wanaunga mkono Profesa Assad, ikiwa ni pamoja na wanasiasa, wanasheria, taasisi za kijamii, huku mjadala mkubwa ukiwa kwenye mitandao ya kijamii. Wengi wanaonyesha kushangazwa na uamuzi huo, hasa baada ya Spika Job Ndugai kufafanua kuwa walichoamua ni kutofanya kazi na Profesa Assad na si ofisi ya CAG, huku wakosoaji wakisema haiwezekani kutofanya kazi na ofisi ya CAG na wakuu wake. Wanasema hata ripoti ambayo inatakiwa iwasilishwe bungeni siku 7 za mwanzo wa bunge la bajeti imetiwa saini na Profesa Assad, kitu kinachoonyesha haitawezekana kumtenga na kazi yake. Mtangulizi wake Ludovick Utouh wa taasisi ya Wajibu ambaye inafanya harakati za uongozi bora ni kati ya watu walioshtushwa na uamuzi wa bunge, akionya kuwa unaweza kusababisha mgogoro hapo baadaye. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.